Hebu angalia kwanza kama sijaharibu mambo huko mwanangu, upate kunitilisha udhu. Fajiri inapita hiyo baba. Haya, changamka.
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu, subira yangu imekimbia. Ewe Mola wangu nilinde na haya majaribu, ziniepuke ghadhabu, nifate njia ya Wahabu.
Vumilia, vumilia mitihani ya dunia. Vumilia, vumilia, Mola atakulipia. Vumilia, vumilia mitihani ya dunia. Vumilia, vumilia, Mola atakulipia.
Hakika Mola upamoja na wanaosubiri kwa yako kauli, nami ipo haja kufuata hii yako habari, naachana na ufedhuli, malipo ya kusubiri umesema Latifu, kwa aya kuzikariri za Qur'ani tukufu, subira huvuta kheri, hapo nitapotifu, utanilipa kahari, malipo ya maradufu.
Alhamdulillah, asante sana mwanangu. Adam baba,
Naam baba.
hebu nawe kajiandae haraka, alfajiri hiyo inaisha mwanangu.
Sawa baba.
Alafu ukishatoka msikitini kamtafute mama yako alipo popote, mwambie aje haraka sana, kuna vitu muhimu anatakiwa anifanyie, na yeye ndo anayejua zaidi maradhi yangu na tiba ya kufanya, hakuna mwingine.
Sawa baba. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo achana na michezo yote baba, eh?
Ya baba, haina tabu.
Haya, inshallah.
Sawa.
Waja walo watukufu, jiepushe na hururi na mambo yalo machafu, shetani asikuhuri, imani kawa hafifu.
Bismillah. Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin.
Nimemtafuta kote mama, sijamuona. Sijui atakuwa ameendea wapi.
Alhamdulillah. Adam mwanangu, mama yako muda mwingine anakuwa anapenda kwenda kwa shoga zake.
Naam baba.
Kuna yule Bi Yusra na Bi Munira pale wanaocheza vikoba. Ungeenda mpaka kule kumtizama, lazima atakuwa kule tu.
Huko kote nishamtafuta, sijamuona.
Ah, Mama Jamila, unaniacha kwenye hali kama hii mke wangu. Nateseka mimi, naumia mimi mke wangu. Ni wewe peke yako Mama Jamila unaelewa tiba yangu. Sina nguzo mimi ya kuegemea isipokuwa wewe Mama Jamila. Adam mwanangu,
Naam baba.
unakuwa nawe baba.
Ndio.
Hao ndo wanawake. Hivi ndo vituko vya wanawake. Haya ndo maumivu ya wanawake baadhi, lakini
Ndio.
mwanamke akiamua kufanyia matatizo, mwanangu anakufanyia matatizo. Hii hali mimi sio ya kukimbiwa na mama yako.
Ni kweli kabisa.
Mwanangu,
Naam.
niliamka mimi saa 10. Mama yako alikuwa yupo hapa ubavuni kwangu amelala. Wakati wa adhana ilipokaribia, nafungua tena macho namtizama, hayupo. Mpaka sasa hivi asubuhi mama yako hajatokea. Ah, mwanangu, naomba usimame kidete kunisaidia baba yako.
Usijali baba.
Nimekukuza mwanangu mpaka hapo ulipofikia. Hivi sasa sina mtoto wa kumtegemea katika nyumba hii isipokuwa wewe. Kachukue mafuta mwanangu, uje unichue.
Sawa baba.
Tena baba, naomba ujitahidi unichue vizuri, kwa sababu wewe huwa unanilipua mwanangu.
Nitajitahidi baba leo. Usijali.
Ah, mamako kanitupa mimi. Adamu,
Naam baba.
nichue vizuri mwanangu.
Sawa, usijali baba.
Haya mafuta ndo tiba yangu, mafuta ndo kula yangu, mafuta ndo kila kitu katika mwili wangu ya kunichua baba.
Sawa baba.
Usiponichua umwili unakakamaa, utafikiria gogo lilikuwa lishakauka mwanangu. Kachukua uje unichue baba.
Sawa baba.
Mama Jamila. Ah. Adam mwanangu, fanya uje haraka basi. Achana nayo makaratasi. Adam, wewe ndo baba yangu, wewe ndo mwanangu. Njoo unichue. Muda tena unaenda huu baba. Changamka Adamu uje. Nini tena na makaratasi baba? Mimi nataka mafuta ya kuchuliwa, sitaki makaratasi.
Baba Jamila, nisamee kwa hili, nimechoka, imenibidi niondoke. Siwezi kuendelea kuvumilia jambo ambalo najua haliwezi kufanikiwa. Huo ugonjwa wako bila wataalamu huwezi kupona, na wewe umeweka dini mbele. Mwezi wa 7 huu hakuna kinachoendelea. Mimi sitoweza kumhudumia mgonjwa ambaye anajipangia matibabu. Embu ona, ndugu zako wote wamekimbia baada ya kuona hutaki tiba za kienyeji. Mimi siwezi. Ngoja tu niende huko nikapumzike. Utakapoona upo tayari kwa matibabu ninayozungumzia utasema.
Alhamdulillah. Adam,
Naam baba.
umesoma hiyo barua?
Naam, ndio nimesoma.
Ndo wanawake hao mwanangu. Nichue, muda umeenda.
Sawa baba.
Nichue mwanangu. Nichue taratibu, nichue vizuri, mwili unaniuma. Ukitumia nguvu utaniumiza babangu.
Taratibu baba.
Ah. Na siku zote ukinichua unasahau uko kwenye nyayo Adam mwanangu. Uko kwenye nyayo ndo kwenyewe.
Ndugu yangu Baida, hakuna kipindi kigumu nipo kama kipindi ambacho niko sasa hivi. Hata sijui walimwengu akitambua sio nitakuwa kwenye hali gani.
Nishakwambia bwana Bilali, mwanamke ana nguvu, shetani akasome.
Sasa Ubaida, nimekuita hapa lengo la makusudi, yani wewe unipe ushauri. Kunaanza kunishushia shutuma. Wewe unafikiri lawama zako zitanisaidia nini hapa?
Sikiliza Bilali, hakuna ushauri zaidi ya kumwambia yule mwanamke aondoke. Wewe unafikiria mwache mwanamume wake katika hali kama ile pale? Eh? Walimwengu wakikujua hivyo watakuelewaje wewe?
Ingekuwa ile jambo rahisi, wala nisingekusumbua wewe uje hapa. Amekuja saa 10, saa 10. Na mimi nikajua kama kaida yake, kabla ya kujapambazuka huyu anaondoka zake. Lakini Bazaida amenigomea kabisa, amesema aondoki, hawezi kurudi kwa ule mzigo. Hata sijui ndugu yangu nifanyeje. Yaani sielewi kabisa.
Uchawi upo na wachawi wapo. Imekwenda alijojo. Mmeloga baba, tena uchawi wenu mnaroga mpaka kunguni. Wachawi nyote.
Unamjua yule?
Hapana, nani yule?
Yule mtoto wa mzee Rashidi. Baada ya Jamila anafata yule, afu anafata yule Adam ambaye anamhudumia baba yake pale. Yaani sio siri. Rashidi yuko kwenye mtihani mkubwa sana. Yaani yuko kwenye mtihani mkubwa sana.
Lakini ni bora mtihani wa yule kuliko mtihani wa mke wake, kwa kumwacha mumewe kwa hali ile pale, alafu kuja kukimbilia kwake. Wewe si ndugu yako wewe?
Sasa mbona unatoa sauti? Watu wanapita hapa. Unafikiri mbona unatoa sauti kubwa sasa na wewe?
Haya bwana, mimi na shughuli zangu. Kuna mtu mmoja bwana tumeagana naye, lakini naomba mimi nitoke kidogo.
Sawa, lakini unajua wewe ni nani, ushafahamu? Ni wewe waganga nyinyi mnajua namna gani mna hebu tengeneza mazingira basi ya yule mwanamke. Yaani umwambie kwamba wewe umeshatambua kwamba pale nyumbani kwao hayupo, ili mradi arudi kwa mume, mwambie kwamba pale umeondoka. Kwa hiyo pale unaweza kusababisha mambo makubwa zaidi, ili mradi mwanamke arudi kule. Nisaidie ndugu yangu, niko kwenye kiza mimi.
Hilo si jepesi kama unavyofikiria, lakini okay, hamna shida. Mimi nitalirekebisha kwa sababu kuna mask.
Jitahidi ndugu yangu.
Usijali, kwa sababu kuna mtu namuwahi na nimeshaagana naye na natakiwa niwahi.
Sawa ndugu yangu, naomba jitahidi ndugu yangu. Nisaidie bwana. Ndio wakati wako kunisaidia mimi.
Sawa.
Huingii humu ndani na mipombe yako. Ungejua anaendelea humu ndani usingerudi katika hali hiyo kabisa. Huingii humu ndani. Huwezi kuingia kabisa. Hivi baba angekuwa katika hali ya uzima, ungerudi umelewa hivyo? Eh?
Hivi wewe unaongea kama nani? Kunguru maji we. Mimi nasema leo naingia ndani humo.
Huingii humu ndani. Huingii kabisa. Na mipombe yako hiyo. Mama hayupo. Hivi na wewe unakuja katika hali yako umelewa. Unataka umweke baba katika hali gani jamani? Eh? Mbona mnakuwa hivyo? Eti, mbona mnakuwa hivyo? Ah.
Alafu wewe dogo wewe, yani dogo mweusi, roho yake nyeusi, yani kila kitu chake cheusi cheusi. Alafu na huyu yeye vile vile mchawi huyu, na huyu anaongoza na yeye kuwaroga mpaka kunguni.
Adam. Adam. Adam.
Naam baba.
Hebu njoo haraka.
Sawa.
Allahu Akbar. La ilaha illallah. Adam mwanangu,
Naam baba.
imekuwaje tena umekuwa ni mtu wa kugombana na watu? Nasikia kelele tu huko nje.
Hamna baba, alikuwa anaongea tu mwenyewe hapo nje.
We Shubwere, we kunguru maji, fungua mlango.
Subhanallah. Fahad. We Fahad we. Mshenzi mkubwa wewe. Unachotaka ni kunitoa roho, sio? Fahad mwanangu, ulevi imekuwa ndo ibada yako. Kama unataka uniue basi ingia ndani unimalize, kwa sababu sina uwezo wowote hivi sasa.
Achana naye baba, pumzika, atakutia stress bure.
Basi nasema kaeni na mjumba wenu, mjumba mbovu, kaeni nao wenyewe kama ndio mnaona mmefika hapa duniani, kaeni nao,
Subhanallah.
Vumilia, vumilia mitihani ya dunia. Vumilia, vumilia mitihani ya dunia.
kaeni na nyumba yenu.
Yaani una bahati sana. Mtu mzima unakosa akili. Ah.
Sawa, haina shida. Kama pesa itatumwa ndani ya siku hizi mbili, hilo jambo kwangu mimi ni jepesi sana. Ndiyo. Nimeshakwambia Wewe okay, fanya hivyo alafu utaona mimi nitakachokifanya. Wala haina shida. Aya, sawa, usiku mwema. Vipi ndugu yangu?
Safi.
Mbona saa hizi tena imekuwaje?
Bwana. Mimi kila nikimfikiria Mama Jamila, hata ladha ya kurudi nyumbani sioni kabisa. Sioni kabisa. Hivi, ushafanya lolote ndugu yangu?
Ndugu yangu, sijafanya lolote ninavyokuambia. Maana kuna mambo yalikuwa amenishughulisha. Lakini okay, hamna shida. Ngoja kwanza tunampigia simu Mama Jamila sasa hivi tuongea naye.
Unapuuzia hivi ndugu yangu.
Subiri.
Ndugu yangu Baida. Yaani mimi ndo nimekupa mchongo kwa Mama Jamila. Umepiga pesa mpaka basi. Unaona bwana. Lakini wewe kunisaidia mimi katika jambo hili unaona yani mambo mengi. Yaani na uganga wako wote fake.
Bilali. Usiongee maneno yako ikaonekana kama mimi mganga fake kwa sababu unakia mazingira yenyewe. Mimi nishikwambia nampigia simu sasa hivi, subiri basi nimpigie. Wewe nimpigie. Na naweka road speaker wewe mwenyewe usikie.
Halo?
Halo? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali yako dokta?
Vipi Mama Jamila, nataka nikuulize jambo. Mbona mimi sikuoni pale nyumbani? Maana kwa sababu kila nikiangalia na wewe ndio ile kinga unayo wewe, alafu pale nyumbani mimi sikuoni. Uko wapi?
Dokta, mimi pale nimeshaondoka. Nimechoka kumsaidia mtu asiyohitaji msaada. Kama kufa mwache afe tu. Eh? Mimi kwa sasa napumzisha akili yangu kwanza kidogo. Yaani mtu nimepata naye tabu miezi 6. Eh?
Kumbuka ile kinga unayo wewe mkononi mwako kila unavyotembea sasa.
Alafu mimi namuelekeza tiba ya ukweli, yeye hataki.
Unajua ukiwa nakuomba rudi nyumbani pale.
Shauri yake, achana naye bwana.
Ukirudi nyumbani pale manake ile dawa itaweza kufanya. Nafahamu mimi nina wasiwasi na wale majirani zako, sio watu wazuri.
Dokta, ngoja tu nikwambie kitu kimoja. Mimi pale kwa kifupi siwezi kurudi. Yaani laiti ungejua sehemu niliyopo na raha ninazozipata, hey, wala usingenishauri nirudi. Upo? Kwa hiyo masuala ya Baba Jamila achana nayo.
Kakata simu?
Amekata simu.
Ndugu yangu, hili jambo lishakuwa zito kwangu. Lishakuwa mtihani kwangu. Yaani hata sijui nifanye nini maskini ya Mungu.
Kama hataki kurudi kwa mume wake, basi umpe hata nauli arudi kwao, kwa sababu majirani wakijua fita kuwaje.
Hilo jambo unalichukulia jepesi. Wewe unadhani kwamba yule anaweza akakubali kuondoka Baida? Hilo jambo kwamba yeye kuondoka yule, usilichukulie jepesi. Mwanamke king'ang'anizi yule. King'ang'anizi yule mwanamke jamani.
Atakiwa ufanye hivyo. Kumbuka wewe na Rashidi ni ndugu yako na mmetoka kijiji kimoja. Msisitize yule mwanamke aondoke. Ameshindwa kwenda kwa mume wake, basi arudi hata kwao.
Kupe maji baba?
Hapana, sijui nimalizie kula mwanangu.
Sawa.
Chota kidogo kidogo.
Sawa.
Unaweka mwingi utafikiri ni mtu ambaye nina afya zangu.
Ah, samahani baba.
Adam,
Naam baba.
vipi mamako, umempata kwenye simu?
Nimempigia sana hapatikani.
Adam mwanangu,
Naam.
katika maisha wanawake siku zote ni
Baba achana na hizo habari, kula kwanza. Watakuchanganya kichwa.
alhamdulillah. Na Jamila naye
Baba ulisema subira ni ngumu.
Kwa sasa wote huwezi kuwaona. Kwa ile maisha ya dini ulikuwa ukiwafundisha, kwa ilikuwa ni adhabu kubwa sana.
Mwanangu,
Naam baba.
nilishe. Tuendelee, tuna maisha ambayo yapo mbele yetu. Baba, chakula kiweke pembeni, nimeshiba mwanangu.
Kweli baba.
Alhamdulillah, nataka ninywe maji.
Sawa.
Alafu uchukue mafuta uje unichue mwanangu.
Sawa.
Nipe maji ya kunywa.
Sawa.
Achana na mdomo, nishanawa mimi.
Sawa.
Basi mwana.
Yanakutosha baba kweli?
Alhamdulillah.
Sawa.
Achukue mafuta uje unichue mwanangu.
Ila baba, mafuta yalobaki ni kidogo sana, nikikuchua sasa hivi kesho itakuwa hakuna mengine.
Lakini sikuna akiba yoyote humu ndani imebaki.
Ilibaki ni 1300 nilinunua mafuta na mkaa ndio nilipikia hiki chakula tunachokula baba.
Sawa mwanangu. Inshallah asubuhi kukikucha,
Naam.
naomba Allah akituamsha salama utoke uende pale gengeni kwa Bilali.
Haya. Sawa.
Bilali mtu ambaye anatusaidia sana.
Sawa baba.
Kamkope, mwambie tuazime, Mwenyezi Mungu akinijalia miguu yangu ikirudi, au kama itaingia riziki yoyote basi tutamrudishia hela yake.
Sawa. Sawa baba, haina taabu.
Haya, inshallah.
Haya.
Haya yote masahibu, subira yangu mekimbia. Ewe Mola wangu nilinde na haya majaribu, ziniepuke ghadhabu, nifate njia ya Wahabu.
Vumilia, vumilia mitihani ya dunia. Vumilia, vumilia, Mola atakulipia. Vumilia, vumilia mitihani ya dunia. Vumilia, vumilia, Mola atakulipia.
Hakika Mola upamoja na wanaosubiri kwa yako kauli.
Assalamu alaikum.
Wa salaam, karibu sana.
Asante.
Vipi hali?
Tumshukuru Mungu.
Vipi mzee, anaendeleaje?
Alhamdulillah, hivyo hivyo jambo, tumshukuru Mungu.
Ndiyo, ndiyo. Karibu.
Asante, ila amesema uniazime kiasi cha pesa kidogo.
Kama shilingi ngapi?
Kama 20,000.
Kama 20,000.
Na ujumlisha katika ile deni letu.
Aha. Basi inshallah hamna taabu.
Sawa.
Subiri kidogo.
Sawa.
Siku mbili hizi, haya, siku mbili hizi sijatokea kule nyumbani, lakini leo mpe maagizo mzee, nitatokea leo.
Asante, shukrani. Sawa, karibu.
Sawa. Haya, inshallah. Karibu sana bwana. Adam.
Na
Hivi mama yupo kweli?
hayupo ila ametoka kidogo.
Ah, maana siku mbili hizi sijamuona hapa. Basi hamna tabu.
Yupo ila ametoka kidogo.
Haya, hamna tabu. Karibu sana bwana.
Mola atakulipia.
Hakika Mola upamoja na wanaosubiri kwa yako kauli, nami ipo haja kufuata hii yako habari, naachana na ufedhuli. Malipo ya kusubiri umesema Latifu, kwa aya kuzikariri za
Vipi Adamu, umefanikiwa?
Nimefanikiwa. Kuna vitu hapo nje. Nani kaleta?
Hapo alhamdulillah bwana, wamekuja waumini wenzetu wa huu msikiti tunaoswali ule. Walikuwa na wale majamaa wajai, vile vikundi vile ambavyo vinasaidia wagonjwa.
Oh.
Sasa wamejikusanya kusanya, alhamdulillah, wamenikumbuka. Wamekumbuka kwamba nyumbani kwa Mzee Rashid kuna mgonjwa na wanajua hali yangu ni dhaifu. Nafikiri itakuwa imamu amewafahamisha. Kwa hiyo wamekusanya kusanya ile mizigo, ni wametuletea kama hidaya, zawadi.
Okay.
Nafikiri itatusogeza siku mbili tatu.
Sawa.
Kwa hiyo hata nawe katika matumizi yako tumia kwa umakini. Maana mwanangu Adamu, unaona hali tulionayo.
Ni kweli.
Usije ukafuja vitu.
Sawa baba.
Kitu hata kidogo kibaki basi kiweke kama hakiba, tutatumia muda mwingine mwanangu.
Sawa.
Na ile pesa ambayo alokupa Bilali itakuwa haina matumizi kwa sasa hivi, kwa sababu vitu tayari vimo vya humu ndani.
Okay.
Lakini mwanangu, uliniambia mafuta ndio yameishia ishia. Basi chukua hakiba kidogo kanunue mafuta kwa ajili ya kunichua, kwa sababu mafuta mimi ndo chakula changu.
Basi sawa. Kweli kabisa.
Mafuta mimi ndo maisha yangu.
Ni kweli.
Ile dawa ya mafuta mimi ndio kila kitu kwangu. Usiponipaka yale mafuta, mwili wangu wote huwa na hata kujijua kama nina mwili sijijui. Ingawa hisia haipo, lakini nikitizama naona nina mguu, nina mkono. Kwa hiyo mafuta humu ndani yanatakiwa yawepo muda wote, yasipungue damu.
Basi sawa. Basi sawa, mimi naenda kununua mafuta kwanza.
Haya, inshallah mwanangu. Lakini Adam baba, hebu niangalie kwanza, sijaharibu hali ya hewa, maana wakati mwingine hatujielewi sisi,
Naam baba. Oh, basi sawa, usijali.
Malipo ya kusubiri umesema Latifu, kwa aya kuzikariri za Qur'ani tukufu.
vitu huwa vinachomoka tu.
Subira huvuta kheri, hapo nitapotifu, utanilipa kahari, malipo ya maradufu.
Bili.
Nimeshuka nilijua nani, kumbe wewe Chidi.
Ndio mimi ndugu yangu, naona umetei mwenyewe mambo mazuri.
Tupo bwana, tunapambana.
Sawa, ila jua linawaka, jua kali sana ndugu yangu.
Kwa nafikiri utakuwa na lipi Chidi? Ili mipango gani utakuwa naye zaidi ya umbea umbea tu? Na hapa umekuja lengo makusudi kusema sema watu. Sasa hapa mimi muda wa kusema sema watu sina. Unaona bwana, niko busy, kuna vitu navifuatilia. Kwa hiyo niache kidogo. Muda wa kusema sema watu kuna wakati wake.
Sasa naanza kupata picha. Wewe utakiumbea. Mimi ngoja nikuache. Ila nimepita nyumbani kwako na nimeona kwa macho yangu haya mawili ulichokifanya wewe na kupa taruti taruti na kupa we kiboko.
Hebu Chidi, hebu kaa. Chidi, ngoja.
Kitendo ulichokifanya wewe, hakuna mwanaume yoyote katika dama tulilonalo
Hebu subiri, ngoja.
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu.